Mungu abariki mahubiri. Mungu abariki nyimbo. Mungu anabariki kazi za mikono yako. Mmoja aseme iko mambo mbili kama uelewe utachanganyikiwa au utachanganyika. Jambo ya kwanza, unapofunga na kuomba unapata upako, sio hela. Yaani ukiwa mtu muombaji unapata upako, mapepo yanatoka, watu wanapona, lakini unalalia kwenye mkeka. Hiyo kanuni lazima uifahamu. Upako hauleti fedha, kunena kwa lugha hakuleti fedha. Ndio maana nasikitika kusema hivi, unaweza kuta watu vya hori, watu wa kiroho sana, lakini masikini sana. Why? Kwa nini? Sa maombi hayatengenezi hela. Kuna mtu mmoja anaitwa Elia. Ukimsoma kwa Biblia, alizuia mvua miaka 3.5. Alikuwa ni muombaji, Biblia inasema akaomba sana, lakini alikuwa na upako sana, lakini masikini sana. Kwa nini Elia alikuwa masikini? Kwa sababu alikuwa sio mtoaji. Soma Biblia, wapi Elia alitoa? Wewe mtu anaenda anazuia mvua miaka 3.5. Maana yake hata hakuwa na mke huyu. Mimi na mke nizuie mvua miaka yote na watoto. Nina akili mimi? Anakwenda kwa mama, amebakiwa na konzi moja, anaomba hiyo. Ili jamaa gumu hili, nipe mimi kwanza. Kwa kuwa hakuwa mtoaji, hana hata kampani, Mungu anampa kunguru amlishi. Aya. Kufunga hakuleti hela. Nitakwambia. Kuomba hakuleti hela. Kunena kwa lugha hakuleti hela. Kuhubiri hakuleti hela. Wewe kuna watu wanahubiri mpaka kiatu kimeisha kabisa. Kuyachoka. Watu wanasema angekuwa wewe mwenyewe kiatu kimechoka hicho. Sasa hata ile chifu ya kutoa kamasi hana, anataka kusaidia. Anaokoa. Ameshikia suruali. Imefungwa na kamba ya katani. Anaokoa watu maskini. Jamani, njaa inamtesa huyu. Wewe angalia unapoenda kushuhudia, kama una hela unafika tu hodi, karibu. Nimemleta Yesu. Nasema oh, karibu mtumishi wa Mungu. Wanakufungulia soda. Unaanza unasahau hata kama umpeleka nani. Uchumi. Kufunga na kuomba hakuleti pesa. Biblia inasema kutoa.